Shalom, shalom, East Africa Community. Naongea na East Africa Community na ujumbe huu ni maalum kwa marais wa East Africa Community. Hapo naongelea habari ya rais wa Tanzania. Naongelea habari ya rais wa Tanzania, rais wa Kenya, rais wa Uganda. Naongelea habari ya rais wa South Sudan, Burundi na Rwanda. Hiyo ni mataifa ya East Africa, lakini Kongo pia inasikia Kiswahili. Naongea na habari ya rais wa Kongo. Watumishi wa Mungu, kwanza rais ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amekupa dhamana. Ningetaka kusema ya kwamba mimi nikiwa mtumishi wa Mungu naitwa Mtume na Nabii Dr. Peter Nyaga, ambao pia ni rais wa jukwaa la mitume na manabii Tanzania na East Africa na bara la Afrika. Tuna umoja wetu wa watumishi wa Mungu. Kwa niaba ya watumishi wa Mungu na kusimama katika nafasi yangu, ninatoa ushauri wa kinabii kama nabii wa wakati ya kwamba mruhusu ibada siendelee, kwa sababu msaada wetu sisi unatoka kwa Mungu. Mruhusu ibada siendelee. Mruhusu makanisa, watu warudi kanisani, waombe Mungu na corona itatoweka. Narudia tena, mruhusu damu ya Yesu Kristo kwanza ibada za Pasaka. Najua klipu hii, mtu mwenye nafasi ya rais wa nchi husika utaichukua umpelekee rais wako. Nimetumwa na Mungu nilipokuwa mlimani, ameniambia mruhusu ibada siendelee, kama vile mnaona rais wa Tanzania ameruhusu ibada zinaendelea. Ninatoa ushauri kwa marais wa East Africa Community na bara la Afrika ambao mnasikia Kiswahili. Mungu amesema na mimi nikiwa mlimani, mruhusu ibada siendelee, kwa sababu Mungu ataponya watu kupitia maombi. Maombi ni kila kitu. Hatutakubaliana na shetani corona. Kwa hivyo marais wote wa East Africa, ninawaomba kwa neema ya Bwana, tunapoelekea wakati wa Pasaka, mruhusu ibada, watu waende kanisani wakasali. Ile damu ya Yesu Kristo iliyotoka pale msalabani na akasema imeisha, inaweza kumaliza corona, kwa sababu tuliponywa kabla ya kuzaliwa. Miaka 2000 iliyoisha, damu ya Yesu Kristo ilimwagika, alipigwa vipoko 39, akasema imekwisha. Tunaamini hata corona inaweza kuisha. Tunaamini Mungu anaweza kuponya Afrika. Unaweza kuona Marekani vile watu wanakufa na ni taifa lenye nguvu. Unaweza kuona Italy vile watu wanakufa, China watu wanakufa. Vile watu wanakufa mataifa haya, wakifa katika mataifa yetu, sijui tutakimbilia wapi. Sasa hapo msaada ni moja, sio tu watu kujifungia kwa manyumba. Msaada ni moja, ni kurudi katika nyumba ya Mungu na kuomba. Kwa hivyo nikiwa rais wa jukwaa la mitume na manabii East Africa Community na bara la Afrika, ninatoa ushauri kwa watumishi wa Mungu ambao ni viongozi wa serikali kuu, marais wa hizi nchi, kuruhusu watu wakaingie nyumbani mwa Bwana na kuomba na kuomboleza na kupanda juu ya milima pia kuomba na kuomboleza, na Mungu ataponya nchi. Imeandikwa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kutubu na kuomba na kuomboleza, Mungu ataponya nchi. Mungu anaponya nchi akisha kuona ya kwamba watu wameshuka. Kwa hivyo sasa, ruhusu, ewe rais unaniangalia, ruhusu ibada siendelee, maombi iendelee, tunakuombea na Mungu atatukinga na corona. What God can do no man can do. Kama umepata ujumbe huu na una nafasi kwa rais, una nafasi kwa waziri mkuu, una nafasi kwa waziri, naomba uchukue ujumbe huu na usambaze. Mimi ninaoongea naitwa Mtume na Nabii Dr. Peter Nyaga kutoka Dar es Salaam, Tanzania, RGC Miracle Center, Tabata Chang'ombe. Mungu ameniambia niongee na East Africa Community na bara la Afrika ambao mnasikia Kiswahili, mruhusu ibada siendelee kama vile taifa la Tanzania limeruhusu. Kama taifa la Tanzania limeruhusu ibada, na tunaona vile Mungu analinda Tanzania. Kenya utalindwa, Uganda utalindwa, Kongo utalindwa, Burundi utalindwa, Rwanda utalindwa na mataifa mengine mtalindwa kwa sababu ya kuruhusu Mungu. Mungu aibariki Tanzania, Mungu abariki East Africa Community, Mungu abariki Israeli, Mungu abariki Marekani. Tukimbilie kwa Mungu tu, hapo tutakuwa salama. Corona haina dawa. Dawa ni moja, the blood of Jesus Christ, damu ya Yesu Kristo. Asante kwa kunielewa. Peleka ujumbe huu mahali husika.
Niko tayari hata kuitwa Ikulu na kusema vile Bwana ameniambia. Maelekesho, Mungu amenipa maelekesho kwa ajili ya marais wa East Africa. Naongea kama mtumishi, nilikuwa mlimani huko Kongo nikiwa naomba na Bwana akanitokea akaniambia niongee na marais wa East Africa na bara la Afrika waruhusu ibada siendelee. Kama mkisikia sauti ya Mungu, Mungu ataiponya Afrika na ataikomboa kutokana na corona. Mungu abariki East Africa, Mungu abariki bara la Afrika, na Mungu abariki Tanzania, na Mungu abariki Kenya, abariki Rwanda, abariki Uganda, abariki Burundi, abariki Kongo na mataifa yote ya bara ya Afrika pamoja na Marekani na Israel na mataifa yote duniani. What God can do no man can do. Ruhusuni watu waingie nyumbani mwa Mungu wakaombe, msifungie maombi. Naomba kama soko zinafunguliwa, fungueni makanisa watu waombe, na Mungu ataitwa Mungu. What God can do no man can do. Niite Dr. Peter Nyaga, rais wa jukwaa la mitume na manabii East Africa Community na bara la Afrika. Ni mimi hapa ambao tuna umoja wa watumishi wa Mungu, na Mungu amenipa neno kwa ajili ya East Africa. Ndio maana nimekuja na hizi bendera. Mungu akubariki. Thank you.